Hello, hello Tanzania. Ni Swahili Gospel na mimi ni majina yangu naitwa Judith Njole. Tuko maeneo ya Mwenge Mwenge. Kuna tukio kubwa kabisa ambalo tuko hapa kwa ajili ya hilo tukio kutoka kwao The Healing Worship. Wana jambo kubwa sana hapa Mwenge jamani. Tumekuwa tukisubiri kwa hamu sana matukio kama haya. Kwa hiyo kupitia Swahili Gospel TV tutakuletea exclusive zote ambazo unahitaji kuzisikia, utazipata kupitia Swahili Gospel TV. Cha msingi na kikubwa, endelea kubaki hapo hapo. Mimi naitwa Judith Njole, endelea kubaki na sisi.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Okay, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, tuko maeneo ya Mwenge kama ambavyo unasikia vile ambavyo mambo yanakwenda, muziki wa live. Tuko hapa kwa ajili ya watumishi wa Mungu mbalimbali, lakini hapa mbele yangu niko na watumishi wa Mungu. Nataka nipige nao story mbili tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Majina yako unaitwa nani?
Imasoni mwana Nzambe.
Hatari. Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Onesmo.
Onesmo na Shedrack.
Shentente.
Nilikuwa natamani nifahamu labda nyinyi mnatokea yani mmekuja hapa siku ya leo, mpo katika kikundi kipi ama mnashughulika na nini?
Okay, sisi ni Arme 7 unatokea Morogoro mjini. Ndio makao makuu yetu Arme 7. Yeah.
Mnatokea Morogoro?
Morogoro.
Okay. Nitamani sana niweze kufahamu kitu gani hasa kimewashawishi nyie kuja hapa kutoka Morogoro, lakini pia moto wenu tumeuona mmeuwasha kweli kweli. Natamani kujua labda kipi hasa kiliwavutia.
Hakuna kilichotushawishi, tunafanya wajibu wetu, maana hii ni huduma ya kwetu kabisa. Tulichofanya ni kushirikiana na wenzetu ambao tunafanya nao huduma kuja kuwasaidia na kufanya huduma ili siku ya leo Mwenge tupate hata mtu mmoja ambaye ataamua kusema amrudie Yesu. Kwa sababu ni sherehe kubwa mbinguni mtu mmoja akiamua kuokoka. Ndio hicho tu.
Okay, lakini pia tumeona moto wenu ambao mnawasha kiukweli. Vijana wachache sana wanaweza wakaacha kazi zao wakafanya kazi ya Mungu tena kwa ukubwa na nguvu na kujituma kweli kweli. Mimi nataka nifahamu kipi kimewavutieni kuwa kwa Yesu na kufanya kazi yani kwa kutumia nguvu zenu zote tofauti na vijana wengine.
Tunapambania uzima wa milele. Uzima wa milele. Hapa duniani tunapita tu. Kwa hiyo ni vyema sana hatima ya hapa duniani tumalize vizuri twende mbinguni. Yaani hilo ndo lengo. Hilo ndo lengo.
Okay, sawa. Mimi natamani nifahamu labda nyinyi ni ndugu au kila mmoja yupo na vitu vyake ama inakuwaje?
Ndugu katika Kristo. Kwanza ndugu katika Kristo.
Sisi ni ukoo.
Ukoo wa kifalme.
Nyinyi ni ukoo wa kifalme. Hatari sana. Unajua kuna baadhi ya vijana wanakuaga wanaona aibu kumsifu Mungu eh? Alafu pia nyinyi tukiangalia bado vijana wadogo na wala muoni aibu. Watu wamejaa kule kote wanawatazama. Labda kipi kinawapa confidence katika kumtumikia Mungu? Hamuoni kama kuna watu wengine wanabagua, anaweza kaona labda huyu kijana yuko kwenye upande wa Mungu, hatuwezi tukampa dili fulani, hatuwezi tukampa fursa fulani.
Kwanza ni wokovu, thamani ya wokovu ndani yangu ndio inanifanya kuwa hivyo. Na nimeimba kipande kinasema umenitoa kule. Hata nikikumbuka umenitoa kule, ndio maana navuja jasho hivi. We.
Okay, na labda mna kipi cha kuambia The Healing?
Wasiache kupambania huduma yao. Shetani yupo kazini kuliko wanavyofikiria. Unaelewa? Sisi tunapoamua kupambana na maombi, tukiongeza maombi kuzimu kunaongeza vita. Kwa hiyo wasilale. Hii sio ya kwanza na ya mwisho. Ndio hicho.
Sawa, nyinyi mnapatikana kwenye social media?
Yeah, tupo.
Majina gani?
Arme 7 TZ Instagram na mengine.
Underscore TZ, Arme 7 underscore TZ, YouTube Arme 7, Facebook Arme 7, TikTok Arme 7. Watu watufuatilie kwa nguvu kabisa.
Tunaona siku hizi nyimbo za gospel zina trend mpaka TikTok. Labda kwa upande wenu hilo swala mnalizungumzieje? Sio kwamba ni dhambi nyimbo za gospel zikipelekwa TikTok.
No, injili inahubiriwa kila mahali. Kama wakati wa Yesu kwa zama zile, sasa hivi mitandao ndio injili inapoenda. Yeah.
Sisi tunaishi maisha ya aina mbili. Maisha ya kiroho na ya kimwili. Lakini yanayotawala ni ya kimwili, ni ya kimwili. Hata tukashindwa kufikisha huduma Ulaya kwa sababu TikTok imetengenezwa na watu wa shetani. Hapana, sisi hatuko hivyo. Sisi huduma ifike kwa sababu ndio njia ambayo imetengenezwa ifike. Hatuna uwezo kutembea kwa miguu mpaka Ulaya sisi. Hamna.
Sawa sawa. Nataka tufahamu watu wakiwahitaji, kwa sababu watu wengi sana wakati mko juu pale walikuwa wanawatazama, wengine wanasema majamaa tuwapataje, labda tukiwa tunawahitaji. Watu wanawapata vipi nyie?
Namba zetu za simu zipo 0679 18 52 10, 0679 18 52 10. Wanatupata vizuri kabisa.
Okay, mnaweza mkatupa kionjo?
Yeah. Wakati niko mdogo
Nilijua mama ndiye anayelinda familia yetu, kumbe naye mama namtegemea Mungu amlinde yeye pamoja na sisi.
Take again, take again, take again, take again, take again, take again, go.
Sisi sote ni watoto wa Mungu, tumefanyika kwa roho watoto wa Mungu. Sisi sote ni watoto wa Mungu, tumefanyika kwa roho watoto wa Mungu.
Jamani, mimi nawashukuru sana. Mungu awabariki sana.
Amina, amina, amina.
Okay, asanteni sana. Shukrani sana. Okay, mtazamaji wa Swahili Gospel, kama ulivyoona, hao ni watumishi wa Mungu tunapiga nao story na tunaendelea kupiga story na watumishi wa Mungu wengine. Asante sana.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.